Tu ndio ina
Mitambo bado fundi mitambo wangu anahangaika. Hebu ngoja tujaribu simu ya mpendwa hii.
Halo.
Halo.
Utumwa wa Israeli, habari?
Safi. William Mgweno.
Naitwa Mgweno kutoka Dodoma.
Au tunakupata vizuri sasa. Habari za Dodoma?
Dodoma kuna baridi na jua kali tu.
Oh, nazo ni neema pia. Sisi kuna joto kiasi huku. Na kajua kwa mbali kanachoma.
Amina. Amina, nawapata kwa shida sana kwenye mtandao huko. Ya, lakini kuna vitu viwili. Kwanza,
Ndio.
naomba mnipigie wimbo wa Mto wa Dhambi.
Yona.
Sasa kabla ya hilo, ninataka kujua jina la mtunzi wa Utumwa wa Israeli na Mto wa Dhambi.
Ndio. Ndio. Basi majibu utayapata kutoka kwa mwalimu hapa. Nadhani amesikia.
Na mwalimu namuuliza mwalimu Julius Ogesangu ametunga nyimbo ngapi?
Ndio. Aha, anakusikia na atakujibu hewani.
Alafu swali lingine, wimbo wa kwanza wa kurekodi wa AIC baada ya kuanzishwa mwaka 62.
Ndio. Sasa Mgweno, hebu naomba tujibu moja moja kwanza mwalimu.
baba.
Mpendwa wetu anauliza wimbo wa Utumwa wa Israeli alitunga nani?
Na nilitunga mimi mwenyewe, Mungu alibariki kutengeneza kama unavyosikika na muziki pia.
Oh, barikiwe sana. William, umelisikia jibu la mwalimu?
Umesikia vizuri?
Oh, mwalimu hajasikia vizuri.
Ninapenda kumjibu muulizaji wa swali kwamba wimbo Utumwa wa Israeli niliutunga mimi mwenyewe na
Mwaka gani?
Mwaka gani?
ilikuwa ni mwaka 1982.
Okay, asante.
Mgweno, swali jingine?
Swali lingine,
Ndio.
wimbo wa kwanza baada ya kwaya kuzinduliwa mwaka 62 kurekodiwa.
Oh, wimbo wa kwanza kurekodiwa mwaka gani? Hebu rejea kidogo swali lako.
Wimbo wa kwanza kurekodiwa mwaka 62 baada ya hii kwaya kuzinduliwa.
Oh, 62. Nadhani sababu bwana wewe hatukuwa na wewe kipindi kilichopita. Si mbaya, mwalimu tuko naye hapa. Atarudi kidogo nyuma kupa historia na jinsi gani walianza kurekodi nyimbo zao. Mwalimu karibu, nadhani umempata vizuri mtazamaji wetu na msikilizaji wetu William Mgweno anapiga simu kutoka Dodoma. Karibuni sana, karibuni sana kwa maswali yenu na tutayajibu mubashara kutokea hapa hapa. Karibu sana mwalimu kwa majibu.
Na muulizaji ndugu yangu, ni kwamba kwa faida ya wasikilizaji wengine, kipindi kilichopita nilitoa maelezo mafupi kwamba baada ya kuingia kwenye kwaya ya Makongoro mwaka 1964 waimbaji hawakuwa na vyombo vya kuimbia kama mziki hivi na vitu vingine, lakini baada ya hapo tuliendelea kuimba bila kurekodi mpaka ilipofika mwaka 1970 ndio tukaanza sasa kuandaa kurekodi nyimbo za mwanzo kabisa, ilikuwa ni pamoja na Paulo na Sila, Yona mtu wa Mungu, Dunia na Yumba Yumba na zinginezo nyingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulienda Kenya, Nairobi kwenda kuzirekodi, na labda wimbo ambao uko umefahamika kwa wengi ni Paulo na Sila. Huo ndio wimbo tulianza nao pamoja na zile zingine nilizozitaja.
Sawa kabisa.
Umelizika William au na jambo lolote kuuliza kabla hatujacheza wimbo wa Paulo na Sila japo kidogo?
Na moja labda ya mwisho,
Ehe.
labda nina jambo moja la mwisho.
Sema sema, tunakusubiri.
Ni kwamba je, mmeshaanza maandalizi ya Jubilee ya miaka 60?
Tumeanza mipango, tunaomba utuombee tu. Ni kazi kubwa, ina gharama. Nadhani tutatoa maelekezo mwisho wa kipindi ni jinsi gani tumejipanga na jinsi gani tunahitaji msaada wako wewe kama mdau wa Injili, mdau wa Makongoro Kwaya katika kufanikisha jambo hili.
Ndio. Ndio. Basi baadaye nitaomba unitumie namba ya simu ya mwalimu, kuna mambo mengine nataka niongee naye.
Binafsi. Oh, basi barikiwa sana. Tunaendelea na Paulo na Sila, wape salamu zao Dodoma.
Asante, karibuni sana Dodoma.
Amina, amina.
Mwalimu, tunaweza kuendelea baada ya break fupi.
Naam. Naam.
Hebu tuendelee tulipoishia. Wapendwa walikuwa na hamu. Lakini hapo kwa kuna ombi kutoka kwa Mchungaji Samuel Panelei, aliomba wimbo Paulo na Sila, lakini kwa mapenzi ya Mungu tayari tumeshaucheza. Endelea kubarikiwa, bado kuna nyimbo zingine zinakuja. Asante Geoffrey kwa ushauri wako, tumefanyia kazi. Oh, amina amina, baraka za Bwana zipo nyumbani mwa Bwana. Mwalimu, karibu tuendelee.
Nashukuru ndugu yangu Musa mwendesha kipindi kwa kuniruhusu na niendelee. Nilikuwa nikieleza hapo mwanzo juu kwamba wale ambao nilikuwa nahusika nao katika upigaji wa mziki wa magitaa, nikamtaja Geoffrey Michael kwa bass, Zaki Mashala bass nyepesi, Samuel Njosa rhythm, na bado kulikuwa na Bwana Lameki Kambula, yeye alikuwa anashika bongos, pamoja na Joseph Shindika, yeye alikuwa anapiga manyanga. Basi kwa mchanganyiko huo, hizi nyimbo kama Paulo na Sila na nini ndio tulizipiga. Tena niseme kitu kimoja ndugu zangu, tulipoenda studio kurekodi, kulikuwa na utaratibu ambao wakati huo kwaya zilikuwa zikitakiwa zifanye maandalizi hayo. Urekodiaji wa siku hizi wa kitu kinachoitwa track haukuwepo kipindi kile. Kwa hiyo na sisi tulijipanga kwamba unapoingia studio, mnaingia katika mic, sauti kama mko watano, sauti ya kwanza mnakaa kwenye mic iliyotengwa au zilizotengwa kwa ajili ya sauti ya kwanza, kadhalika sauti ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Kwa hizi nyimbo zinazochezwa hapa zilirekodiwa live pasipo kuingiza kwenye track zozote. Tena wapiga mziki hawa ambao nimewataja walikuwa wanapiga na kuimba pamoja na mimi mwenyewe. Basi nimekutajia hiyo orodha ambao walifanya kazi ya Bwana vizuri na watu waliendelea kubarikiwa, lakini sio wao, ni Bwana aliwapa kipawa maalum cha kuweza kuzingatia na kuweza kutenda kazi ya Bwana. Ndivyo hivyo ndugu yangu Bwana Musa.
Oh, asante, asante kabisa mwalimu. Naamini wapenzi wasikilizaji, watazamaji wanabarikiwa sana na maelezo yako ya kiufundi na kiutaalamu kabisa. Wiki jana kuna swali lililala kipolo, mwalimu kulipatia majibu. Niliuliza tangu mwaka 64 mpaka hivi sasa huduma yenu mnaifanya mkiwa hapa hapa Makongoro au kuna sehemu nyingine pia mnahudumu?
Swali hilo lina majibu ya sio ya mkato, na ukitaka kueleza yote kipindi kitaisha chote kwa ajili ya hili. Ile kwa kifupi ni kwamba safari zilikuwa ni nyingi sana za mialiko ya kwaya Makongoro katika nchi yetu, karibu mikoa yote tulitembelea, na nchi nje ya Tanzania, Kenya tumefika na maeneo mengine mbalimbali, ingawa hatukwenda moja kwa moja mpaka Ulaya, lakini majirani zetu wa Kenya ndio walikuwa ni marafiki wa karibu sana kwa ajili ya kutualika mara kwa mara. Hiyo ni mialiko kwa kifupi, lakini ukitaka kuchambua tutazungumza mpaka kesho. Safari zilikuwa nyingi mno na zilikuwa za baraka